Jina langu naitwa Mektilisi Haule, ni afisa kutoka TAKUKURU mkoa wa Mbeya.
Naomba mwanze kusogea hapa kwa ajili ya picha.
Katika maonesho haya Mbeya City Expo tupo na sisi tumeshiriki katika maonesho haya ambayo yanafanyika katika viwanja vya Uhindini hapa jijini Mbeya.
Tayari kamati na maandalizi ya uratibu. Wadhamini mnaweza mkasitisha kidogo mkaendelea na ratiba zenu.
Lengo la kushiriki hasa katika maonesho haya ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu swala la biashara au maonyesho ya wafanyabiashara katika wafanyabiashara ni moja ya eneo ambalo linaweza kugubikwa na vitendo vya rushwa.
Wadhamini tunaomba mtupishe muendelee na ratiba zenu. Baada ya kamati ya uratibu, basi wafuate wale wadau, makampuni yote yaliyopo huko, msogee kwa ajili ya picha. Mlioko kwenye jukwaa, karibuni.
Kwa hiyo tupo hapa kutoa elimu kwa wafanyabiashara ambao wanashiriki katika maonyesho haya, lakini pia kwa wananchi ambao wanatembelea katika maonyesho haya.
Washiriki wote walioko hapo jukwani, tunaomba tupate picha ya pamoja, na hiyo itakuwa ndio picha yetu ya mwisho.
Tunatoa elimu kuhusiana na swala zima la kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa, lakini pia tunapokea kero na malalamiko kutoka kwa wananchi ambao wanafika hapa. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii kuwakaribisha sana wananchi wa mkoa wa Mbeya kufika katika banda letu ambalo liko karibu na banda la mamlaka ya bandari. Kwa hiyo wakifika hapa wataweza kupata elimu pamoja na huduma ya kutoa kero na malalamiko yao.
Ewe mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, unaposajili laini ya simu, zingatia kuwa isipotumika kwa siku 90 mfululizo itaondolewa kwenye matumizi na kugawiwa kwa watumiaji wengine. Toa taarifa kwa mtoa huduma wako endapo una sababu za kutotumia laini yako, kama vile kusafiri nje ya nchi ili kuepuka kufungiwa. Iwapo ndugu au jamaa amefariki, msimamizi wa mirathi ana wajibu wa kutoa taarifa kwa mtoa huduma ili laini ya aliyefariki ifungwe au ipangiwe matumizi mengine. Mtoa huduma hatasitisha matumizi ya laini ya simu ambayo haijatumika kwa muda wa siku 90 mfululizo endapo mtumiaji wa huduma ametoa taarifa kwa maandishi kuwa laini yake haitotumika kwa kipindi cha mfululizo wa siku 90 hadi mwaka mmoja. Mtoa huduma atalazimika kuitunza laini hiyo ya simu. Kumbuka, namba ya simu ni rasilimali adhimu ya mawasiliano. Endapo hautumii tena, toa taarifa kwa mtoa huduma wako ili ipangiwe matumizi mengine.